Katika kutekeleza agizo la Rais la kuhamia mkoani Dodoma, Wizara ya Nishati na Madini imefanikiwa kuongeza upatikanaji wa umeme kufikia megawati 48 hivi sasa kutoka megawati 25 za awali kwa wakazi wa mkoa wa Dodoma.
Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani, ambaye alikuwa na ziara maalum ya kutembelea vyanzo vipya vya umeme mkoani humo, amemwambia mwandishi wetu Marin Hassan Marin aliyeko mjini Dodoma kwamba ongezeko hilo la nishati ya umeme linatosha kwa matumizi ya mkoa huo kuwa mji mkuu wa kisasa pamoja na wageni wote watakaohamishiwa. Tupate taarifa zaidi.
Kwa sasa hivi unatembea mpaka masaa 24 na riaka zote tatu zikiwa ndani, ambao zamani
Wizara ya Nishati na Madini na uhakiki wa vyanzo vya umeme ndani ya mji mkuu Dodoma.
Dr. Medard Kalemani, naibu waziri nishati na madini, kwa kiasi gani mji mkuu Dodoma uko salama kwa nishati ya umeme?
Kwanza kwa sasa hivi tuna kituo kikubwa kimoja cha kupoza umeme kilichoko Zuzu. Kituo hicho kina uwezo wa kuzalisha umeme wa megawati 48 kwa mji mzima wa Dodoma. Lakini mahitaji ya wakazi wa Dodoma kwa sasa ni megawati 25 tu. Kwa hiyo hata sasa uwezo uliopo sasa hivi, hata wakiongezeka idadi ya watu asilimia karibu ya 70 wananchi wa Dodoma walivyo sasa, bado mahitaji yanatoshelezwa na umeme uliopo kwa sasa.
Umeme katika viwanda kadha hapa mji mkuu Dodoma imekuwa ni nishati muhimu sana, hasa taifa likiwa linazungumza uchumi wa viwanda. Hapa najaribu kusindika katika maboksi baada ya mvinyo kutoka mji mkuu Dodoma kuwa uko tayari. Nachoweza kusema kwamba mvinyo huu ni muhimu sana, kwani unajua wine ni kinywaji ghali sana duniani na kinywaji chenye umashuhuri wa kwanza duniani.
Hapa naonyesha ubunifu wa viwanda vidogo tayari kwa mwelekeo wa serikali wa uchumi wa viwanda.
Dodoma inataraji ugeni mkubwa. Utayari wenyewe katika nishati ya umeme huu ukoje, mheshimiwa?
Kwa hiyo tunaendelea kuongeza wafanyakazi wenye taaluma ya umeme. Tutaongeza wahandisi na tutaongeza mateknisheni ili kuhudumia vema sasa mahitaji ya umeme unaokuja. Huu ni kuonyesha utayari tulionao. Lakini cha pili, utayari mwingine sasa tumeanza kubadilisha nguzo. Kazi inayofanyika sasa hivi ni kubadilisha nguzo chakavu na kuweka nguzo bora.
Wananchi 68,000 wanapata umeme hapa Dodoma. Kaya karibu 4,000 zinafikiwa na umeme wa REA katika eneo ambalo linatumikia programu kubwa kabisa ya umeme wa volti 220 kutoka Iringa hadi Dodoma. Marin Hassan Marin, TBC, safari ya Dodoma.